Katika kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi wa mgodi wa Kasara Gold Mining ulioko katika kijiji cha Igurubi, halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora, Daudi Mwita Jiabu amesema uongozi wa mgodi huo umefanikisha kukamilisha ujenzi wa nyumba mbili za walimu zilizojengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 80. Akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea miradi hiyo, mwenyekiti wa kijiji cha Igurubi Elibariki Ezekiel Makia amekiri kukabidhiwa nyumba hizo pamoja na vyumba viwili vya madarasa.
Kwanza kabisa kwenda kumshukuru Mungu, na katika shukrani zangu za kumshukuru Mungu napenda kumshukuru Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya katika nchi yetu na hasa katika wilaya yetu ya Igunga. Tunaona uwakilishi ni mzuri sana kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Nicholas George Ngassa. Kazi zinaendelea vizuri, maendeleo yanaonekana, barabara zinatengenezwa, madaraja yanatengenezwa, shule zinatengenezwa kwa wingi, madarasa. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusema kwamba hakuna kinachofanyika, isipokuwa tunarudisha shukurani kwamba kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana na sisi tunaendelea kumuunga mkono. Lakini nizungumzie kwa upande wa kijiji chetu cha Igurubi, hasa wawekezaji wetu. Tuna wawekezaji wengi, lakini nizungumzie wawekezaji hawa wakubwa, wakati, lakini nizungumzie wawekezaji wadogo. Tunaona uchangiaji wao wa shughuli za maendeleo, sisi hawa wanarudisha katika jamii, na hasa majengo ambayo tumejengewa na mwekezaji Daudi Mwita Jiabo, nyumba mbili za walimu ambazo mpaka sasa zimeondoa kero ya walimu.
Kwa upande wake, ofisa tarafa ya Igurubi Judith Haule alikuwa na haya ya kusema.
Na kusaidia wawekezaji wazidi kupata moyo wa kuweza kuwekeza huko machimboni. Pamoja na hayo mafanikio yote, lakini bado tuna changamoto. Tunatamani tuombe kwa Mheshimiwa Rais asitusahau. Tuna barabara yetu ya kutoka Iborogelo kuelekea Shinyanga, ni barabara kubwa, lakini pia wilaya ya Igunga inaingiza mapato makubwa kupitia dhahabu. Tumuombe kama ambavyo anafanya mambo mengi na tunaamini ni serikali sikivu, serikali yake kupitia mawaziri wake. Tunaomba basi tupate barabara ya lami kutoka Iborogelo kuelekea Shinyanga kwa ajili ya kurahisisha kwanza soko la madini liko wilaya ya Nzega, kwa sababu ni soko moja la kimkoa liko Nzega. Wawekezaji kutoka hapa na dhahabu kwenda Nzega, barabara imekuwa ni rough road. Kwa hiyo tunaomba tu Mheshimiwa Rais atusaidie tupate angalau kipande, tupate lami ili kuwarahisishia wawekezaji wetu na kuhakikisha watu wanakuwa convinced kuja kuwekeza zaidi kwenye swala zima la madini, kwa sababu tunaamini kwa kuna tukiboresha miundombinu, tunaamini kabisa wawekezaji watavutiwa kuja kuwekeza.
Katika hatua nyingine, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Igurubi Cosmas Protas amesema,
Niwashukuru wawekezaji wote wa madini kwa ushirikiano mkubwa na jitihada wanazozionyesha. Wameweza kutujengea nyumba mbili ambazo ni twin one kwa ajili ya finishing. Nyumba hizi zimeleta manufaa makubwa kwa walimu ambao walikuwa wanaishi hata nje ya eneo hili la shule.
Nikiripoti kutoka Igurubi, halmashauri ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora, Anthony Sollo, SNEWS TV.